Mbona mpo spidi?
Tuna siku ya tatu leo Chewa tunamtafuta hatujamuona. Siku ya tatu. Kwa hiyo hapa ndugu yangu tupo hai hai.
Basi kokote utapomuona basi utupe taarifa.
Ah, sawa, haina shida.
Aya, sawa.
Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, mimi nakutegemea wewe.
Usiwaze, mimi sikufulishi, labda ufeli wewe.
Au maana yake nilipita pale nikaona issue pale inaendelea. Kwa hiyo siwezi kwenda pale bila connections, unajua.
Mimi nina taarifa.
Taarifa gani unakuwa nayo?
Chewa anatafutwa. Lakini nakusisitiza, kwambie yule sijui ndugu yako sijui rafiki yako, kama yupo kwake akamtoe, atamkuta makubwa.
Chewa atafutwa. Mbona sikuelewi?
Chewa anatafutwa leo siku ya tatu hajaonekana kwao.
Ah. Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa hiyo taarifa. Itabidi nimwahi mshikaji wangu mwambie. Ila nashukuru sana kwa hiyo taarifa zako.
Sawa, mimi ndio nishawafikishia hiyo. Acha mimi niende.
Au vipi? Basi poa.
We. Tumchinje tena tukamtupe kabisa. Hamna muda kupoteza.
Tommy, unatakiwa utumie akili, sawa? Kuna wakati kichwa chako unatakiwa kufanya kazi. Fahamu fika tujapewa bado pesa yetu. Unataka kumchinja kutupe baharini, utapata wapi pesa yako?
Inabidi ufahamu kazi tuliopewa tumalize tukamtupe. Au sivyo ndugu zangu?
Sikia. Huyu inabidi afe. Huyu afe.
Sikia, poa. Hebu acha kwanza. Hebu jamani, eleweni basi. Bado tujapewa chapa yetu. Wewe umemuua, nani atakupa pesa yako? Tungojee bosi afike tupate pesa yetu ndio muue. Au mnasemaje?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sikia. Lengo kamuite. Ndabaki naye.
Tubaki naye au?
Yeah.
Mambo
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa.
Brother, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Fresh kama.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi brother, una siku ngapi hujawasiliana na Chewa?
Sasa Chewa mpenzi wangu mimi tena jamani, kwa nini unaniuliza hivyo? Yeah.
Brother, kuna taarifa nimekuletea. Inaposemekana kwamba Chewa hajarudi nyumbani kwao leo ni siku ya tatu. Na hapa ninapoongea na wewe, wazazi wake wameenda polisi. Sasa mimi nakuletea taarifa kama brother yangu. Ndipo kama yupo humu ndani, ama unajua sehemu ambayo yupo, ufanye mpango wa kurudi kwao, asije kapata makubwa.
Hizi mbona tena taarifa zimekuwa mpya sana kwangu. Yaani mpaka sasa najiuliza. Ni kweli sijawasiliana naye muda mrefu, ni siku tatu sasa.
Ila wewe hizi taarifa kakwambia nani?
Taarifa hizi amenigia Chingwanda kama anampata yule jamaa wangu mbamba fulani hivi.
Namfahamu.
Maana yeye ni jirani yake yule Chewa. Sasa ni vyema ukafanya mpango arudi kwao.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Basi sawa, nashukuru kwa kuniletea hizi taarifa.
Okay, sawa, maana mimi huja kuleta taarifa hizo tu. Lakini jitahidi sana brother. Mimi basi naenda.
Basi sawa, nashukuru kwa kuniletea hizi taarifa. Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe odi. Odi odi odi.
Karibu. Mgeni, karibu.
Sisi ni wazima bwana.
Karibu sana.
Ah, kumebadilika.
Karibu sana.
Ah, nimeshakaribia. Nilikuwa namuulizia Chewa. Nimemkuta.
Chewa. Taarifa zake hapa nipitie tu mjomba.
Basi sawa, hamna shida.
Mjomba. Mjomba. Karibu sana.
Ah, nimeshakaribia. Na kumebadilika. Habari sasa hivi.
Safi kwema mjomba.
Ah, kwema tu, mambo yanaendaje?
Fresh za kwema.
Sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mjomba, nilikuwa namuulizia Chewa, sijui nimemkuta.
Sisi wenyewe tuna siku ya tatu hatujamuona, tunamtafuta.
Itakuwa ameenda wapi?
Hapo hata si wenyewe tu hatujui aisee.
Amna hata ndugu yake hapa wa karibu hivi?
Hapana.
Basi sawa. Mimi nimeelewa. Sema tutajaribu kuonesha ushirikiano ili kujua labda atapatikana sehemu gani. Ah, sawa mjomba.
Karibu tena.
Ah, sawa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
We makona kona. Vipi?
Ah, hali sio shwari. Huwezi amini. Ni siku ya tatu sasa. Chewa yupo nyumbani kwao.
We. Usiniambie.
Inapelekea mpaka familia imevurugwa. Sijui atakuwa wapi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo ulipo umechanganyikiwa kabisa?
Kwa sababu ni bora kwamba angekufa. Tunajua kwamba kweli huyu mtu kafa. Lakini sasa amepotea katika mazingira ambayo kuwa hayafahamiki.
Yule kwani ni mtoto mdogo?
Kweli unachokizungumza, lakini swala linakuwa hapa. Ndio maana nikasema ni bora angekufa, tunaweza tukastiri mwili. Lakini unatambua kwamba mtu amepotea katika mazingira ambayo hayafahamiki. Hii inapelekea kila mtu lazima izae taharuki upande wake. Sasa wewe unasema atarudi, atarudi hivi kirahisi?
Mimi wanichanganya kwa kweli. Yaani na umekaa kabisa umepagaa, kichwa hakijatulia, unahangaika kumuulizia yule mtu mzima anayejielewa. Ah? Unaacha ukae ufanye mambo yako, unahangaika na yule mtu mzima anayejielewa kabisa.
Muache atarudi. Yaani hizo siku tatu ndo zinakushtusha. Kama yupo kwa mwanaume mwingine.
We unakwenda huko, unaenda kwenye kuvuka mipaka. Tuondoke nyumbani.
Dunia si mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Nimefurahi sana. Kazi yenu nimeiona. Sasa ngoja niwape pesa yenu. Ila sasa nataka mkamuue. Tumeelewana?
Sawa madam.
Nimekuelewa madam.
Kumpatia pesa. Sawa kijana eh? Makona kona. Wewe makona kona. Vipi kwani?
Ukweli kwamba kweli shangazi, sipo sawa kabisa yani. Na hii inapelekea nashindwa hata kujizuia. Kuna wakati naishiwa nguvu kabisa. Labda tu nikwambie tu ukweli shangazi yangu. Chewa hayupo nyumbani kwao, ni siku ya tatu sasa.
Mchekesha bwana. Mimi vyangu labda unawaza mambo gani? Hasa ni mwaza Chewa wakati Chewa msichana yule. Ndio kuumiza kichwa hilo.
Kweli ni rahisi kuzungumza hivyo unavyozungumza, lakini familia yake imehangaika sana, inahangaika kumtafuta yeye.
Chewa ni binti yule mkubwa, eh? Chewa na yani kashakuwa mtu mzima. Sasa wewe umiza kichwa chako sababu ya Chewa. Umiza kichwa chako, maisha yako, kazi napata wapi, nafanya nini, ndio cha kuumiza hicho.
Sawa.
Fanya shughuli zako tu.
Sawa, mimi nimekusikia vizuri tu shangazi, lakini jua kuwa nampenda sana.
Sikiza nikwambie makona kona. Usiumize kichwa chako. Mimi naamini Chewa yupo, hana wasiwasi yoyote. Huyo kaenda tu kwa rafiki zake, wanakuja story atarudi tu, hata usio na wasiwasi naye.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sawa, nimekuelewa shangazi yangu.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Oh, Mwajei. Unaelekea wapi?
Wewe mimi ninapoelekea kuna kuhusu nini?
Ah, nisikupotezee muda. Mwajei, nimetokea kukupenda sana sana.
Wewe unipende mie kwa shepu hii? Hebu angalia kwanza. Ai,